Post. Kwa hiyo ni ngumu sana kama una e-commerce yako, wewe boost post, utaconnect vipi hiyo Facebook post yako na e-commerce? Huwezi kufanya hivyo, right? Wewe una application yako unataka uassist wako wa insist watu wa install, huwezi kuboost post alafu na convert na kwenye Play Store, huwezi, right? Kwa hiyo asili ya boost post ni kwa ajili tu ya engagement, upate followers, likes, lakini kama kweli kuna conversion wanataka kufanya sales, lazima utumie Ads Manager kwa sababu hiyo ina objective nyingi zaidi compare na boost post. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo mtu akiuliza leo swali, je, matumizi gani ya boost post na Ads Manager na nini weakness zake, nafikiri wajibu na that's why hata sisi hapa kikubwa tunayotumia ni Ads Manager ili tuwe na uwezo mkubwa wa kutarget watu.